London Marathon world record. Well, there's some women out there who
Mbio za mwaka huu zilikuwa zimepigiwa upatu huku Kenya ikiwa imewajumuisha wanariadha wake bora zaidi katika mbio hizo. Mbio za wanawake zilitangulia huku Kenya ikiwakilishwa na bingwa mtetezi Edna Kiplagat, Mary Keitany ambaye ni bingwa mara mbili wa mbio hizo, Priscah Jeptoo mshindi wa mwaka 2013 na mwenzake Florence Kiplagat aliyeibuka katika nafasi ya pili mwaka jana.
And we saw Tatiana
Mkenya Rebecca Kangogo Chesir alichukua uongozi huku akifuatwa na wenzake, lakini hakuna aliyetarajia kuwa mwanariadha wa Ethiopia Tigist Tufa alikuwa na azimio mbadala.
inside 5 miles to the finish now.
Tufa alichukua uongozi na kutwaa ushindi na katika muda wa saa 2 dakika 23 na sekunde 22.
London Marathon champion. A brilliant, brilliant.
Mkenya Mary Keitany alijikaza na kumaliza wa pili licha ya upinzani mkali kutoka mwanariadha wa Ethiopia Tirfi Tsegaye.
Is third. Champion Keitany unable.
Edna Kiplagat aliyeshinda mbio za mwaka jana alimaliza katika nafasi ya 11.
See what talent there is in this lineup from Kenya in particular.
Katika mbio za wanaume, Kenya iliwakilishwa na wanariadha waliomakinika wakiongozwa na anayeshikilia rekodi ya dunia katika mbio hizo Dennis Kimetto, Wilson Kipsang bingwa wa mwaka wa 2014 na Geoffrey Mutai vilevile walikuwa katika mbio hizo.
And then, of course, became the first man in history.
Lakini Eliud Kipchoge ambaye ana uzoefu katika mbio za mita 5,000 na 10,000 alikuwa anapania kutwaa ushindi. Kipchoge alikuwa katika kundi lililokuwa likiongoza kwa muda huku wanariadha wengine wakilemewa mmoja baada ya mwingine akiwemo Geoffrey Mutai. Ikiwa zimesalia kilomita 4 mbio hizo kukamilika.
But he's obviously a man who fancies himself here with the best of 2:4.
Upinzani ukawa baina ya Kipsang bingwa mwaka jana na mwenzake Eliud Kipchoge ambaye alionekana kujizatiti vilivyo. Kipchoge alikaza kamba na akatwaa ushindi na muda wa saa 2 dakika 4 na sekunde 42.
Eliud Kipchoge of Kenya. In second place, Wilson Kipsang.
Kipsang aliridhika na nafasi ya pili katika muda wa saa 2 dakika 4 na sekunde 47. Dennis Kimetto alimaliza katika nafasi ya tatu katika muda wa saa 2 dakika 5 na sekunde 50.
All the way to the final stages here, and there's another
Bernard Ndong, Nipashe Wikendi.
who will be coming through that line in third place. Well.